Msikilizaji wa 104.9 FM Redio Mbiu sauti ya Faraja, karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 12 Mei. Wazo letu la leo, unapotafuta mlango wa kutokea, Yesu ni mlango. Unapotafuta mlango wa kutokea, Yesu ni mlango. Neno linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 10 mstari wa 7. Mimi ni mlango kwa kondoo. Ndugu msikilizaji, wazo letu, unapotafuta mlango wa kutokea, Yesu ni mlango. Katika kitabu chake The Holy Land, John Kelman anaeleza pango la mbugani lina ukuta wa jiwe la mviringo lenye urefu wa futi 4 na mahali pa kuingilia. Kelman anasema mtalii katika nchi takatifu aliona pango hilo karibu na Hebron. Alimuuliza mchungaji aliyekuwa ameketi karibu, lango lako la kuingilia kwenye pango liko wapi? Mchungaji alisema, mimi ni mlango. Mchungaji alimweleza alivyokuwa anawaongoza kondoo kuingia kwenye pango kila siku. Baadaye alilala kwenye lango la kuingilia. Hakuna kondoo ambaye angetoka na hakuna mnyama wa mwituni angeingia. Alikuwa ni mlango. Kuna milango mingi katika maisha, lakini milango mingine si halali. Mfano, mlango wa nyuma. Mtu anapoongelea mlango wa nyuma anadokeza rushwa, anabainisha kitu kidogo, anabainisha kumkunjia mtu ngumi, ambalo si jambo halali. Yesu ni mlango halali na sahihi, ni mlango wa mbele. Yesu ni mlango unaoheshimika. Kuna kitendawili kisemacho kila mtu hata mfalme uheshimu akipita. Jibu ni mlango. Picha ya mlango inadokeza kutunza kwa usalama, kulinda, kuhifadhi kwa uangalifu, kutenga na kuziba uwazi ulioachwa. Yesu si mlango tu kwa kondoo, bali ni mlango pia wa kutokea ukiwa majaribuni, ukiwa na msongo wa mawazo na ukiwa na huzuni. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Yesu ni mlango wa kutokea. Yeye alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu yupo pamoja nasi siku 365 kwa mwaka, siku 7 kwa wiki, masaa 24 kwa siku. Kujua katika viatu vya Yesu ni tiba Kristo, ni mlango wa kutokea kwenye jumba la msongo wa mawazo. Unaposema nimeteseka, Yesu anasema na mimi pia. Unaposema nimetukanwa, Yesu anasema na mimi pia. Unaposema nimesingiziwa, Yesu anasema na mimi pia. Unaposema sikushukuriwa, Yesu anasema na mimi pia. Kwa msingi huu, Yesu ni mlango kwa maana ya tiba Kristo. Wakikusema vibaya, walimsema vibaya Yesu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 34. Wakikudharau, walimdharau Yesu. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakisema unawenda wazimu, walimwambia Yesu hivyo hivyo. Yohana sura ya 10 mstari wa 20. Usiposhukuriwa, wakoma 9 wa kumshukuru Yesu. Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 14. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioja. Picha ya mlango inadokeza nini? Tiba Kristo, Christ Therapy, inakusaidiaje kukabili msongo wa mawazo? Hadithi juu ya pango la Hebron inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, mlango kwa kondoo, tunaomba uwe mlango wa kutokea tunapokuwa katika pango la huzuni na sononeko. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari siku ya leo yenye kichwa unapotafuta mlango wa kutokea, Yesu ni mlango. Ndugu msikilizaji, tukutane siku nyingine. Tumsifu Yesu Kristo.